Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika imani, katika msikiti huu wa mwenye msikiti huu samahani wa Makonde hapa Kariakoo au Masjidul Aqsa, leo tukiwa tupo ndani ya tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka 1445 Hijiria, tangu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amehamia Madina. Wakati huo Madina ilikuwa inaitwa Yathrib minatharbi wa hiya almalama, yani ulikuwa ni mji wa watu wa kulaumiana laumiana tu. Kwa hiyo Mtume amehamia pale akakuta Madina inaitwa Yathrib, yani ni mji wa watu wenye lawama. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, man samma almadina biyathrib falyastaghfirillaha hiya taba hiya taba hiya taba, atakayeiita Madina kwamba ni Yathrib aseme astaghfirullah. Kuanzia leo Madina, kuanzia Yathrib leo itaitwa mji mwema, mji mwema, mji mwema. Kwa ndio kunaitwa Madina Nabawiya, Madinatul Rasul, pamoja na majina mengine Ummul Masakin. Sasa leo tunaendelea na darsa letu ambalo ni darsa kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan na tuweze kuufunga kama anavyotaka yeye Allah na alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah kwa rehema zake na kwa uwezo wake na kwa utukufu wa majina yake matukufu, wenzetu ambao ni wagonjwa, Allah awape afya njema waweze kuifunga Ramadhan na waweze kutembea na kutafuta riziki zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wapo katika kutafuta riziki zao, wanamume, wanawake, vijana, watu wazima, matajiri na wale watu wakati, Mwenyezi Mungu kila mmoja amfungulie riziki zake kama alivyopanga yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwakumbushe jambo moja ndugu zangu, wakati nilipokuwa nasubiri swala pale, msikiti ulikuwa umejaa. Katika kujaa, kuna mtu alikuwa anaswali swala ya sunna, kuna mtu alimkatiza mtu mbele pale anayeswali. Ndugu zangu, kumkatiza mtu anayeswali ni dhambi tena kubwa. Hadith katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: lau ya'lamu al-mar ma baina yaday al-musalli lawaqafa 40 wa fi riwaya 70 kharifan. Kama angelijua dhambi anazozipata huyu mtu ambaye anayepita au anakatiza mbele ya mtu anaswali, basi angelimsubiria hata miaka 40 au miongo 70 Mpaka amalize kusali, yani uzito wa dhambi. Kwa hiyo kumkatiza mtu ambaye anayeswali ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hivi sasa baadhi ya misikiti hivi sasa walichokifanya, utakuta kumechongwa vijisutra, vijimbao ambavyo vimewekwa katika misikiti. Kwa mfano ukienda pale Mkwajuni vipo vingi sana, na ukienda hapa msikiti wa Manyema vipo vingi sana, na Tanga mjini pale Ngamiani kuna msikiti wa Istiqama pale Ibadhi, vipo vingi sana, na vile vimewekwa kwa ajili ya kukulinda wewe usipate dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mtu anasali kumkatiza mbele ni dhambi. Kwa wale ambao mnaotembea na mabegi kama haya mabegani, mnaotaka kusali, midhali umechelewa, chukua begi lako liweke mbele yako, litakuwa ni stara kwako. Mtu akipita nyuma ya lile begi yupo salama, au mtu akipita nyuma ya sutra yupo salama. Kwa mfano mimi hapa nilipo sasa hivi, kama nitakuwa ninaswali, mtu akipita hapa nyuma atakuwa yupo salama, kwa sababu tayari nina kinga. Ama umechukua kitu hiki hapa umekiweka mbele yako, upo salama. Ama una kitu chochote, manake hivi sasa dunia sasa watu tunatembea na mifuko, mabegi kutwa nzima, mabegi yapo mabegani. Kwa hiyo tuchukue mabegi yetu haya tuweke mbele ili kuweka stara. Jambo lingine tukumbushane, ni wazindue ndugu zangu, masahaba hawapo walishakufa, na matabii hawapo walishakufa. Matabii tabii, ukiweka begi lako msikitini usidhani masahaba wapo, utapigwa. Umenielewa? Utapigwa na utalizwa. Unaweza ukajikuta, chukua mfuko. Bahati nzuri kuna mifuko mingi ya viatu hapa, ingiza viatu vyako kwenye mfuko. Unataka kusali, umekuja peke yako, weka upande viatu vyako upande wa kushoto, na kama una kitu mkononi kiweke pale mbele ili uweze kubakia salama. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Jambo la tatu ni wakumbushe wale ambao tunaokwenda maliwato chooni kule. Tunapokwenda chooni kule, tuhakikishe tunapochuchumaa kwenye zile sehemu za choo, tuhakikishe haja ndogo ama haja kubwa vyote vinakwenda pahala pake, kwa sababu unaweza ukajikuta unapata dhambi, kwa sababu cheche moja ya mkojo ikikupata kwenye nguo yako, nguo ni najis mpaka uifue pale. Na kama huna uhakika cheche zile za mkojo zimegusa wapi, inabidi nguo yote uifue. Lakini si hivyo tu, cheche za mkojo zikikupata kwenye mwili wako, kama una kawaida ya kujisaidia bila kuwa mwangalifu, kama utakufa namna hiyo, adhabu ya kaburi inakusubiri. Kwa sababu gani? Kila palipopatwa na cheche ya mkojo kwa uzembe wako wewe, patakuwa panachomwa na msumari wa moto. Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika radiyallahu anhuma anasema, marra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama biqabrain, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili pale Madina, Baqiul Gharqad. Kama upo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule msikiti wa asili wa awali ambayo ni ardhi aliinunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, pahala ambapo wakati Mtume aliposema tunahitaji pahala pa kufanyia ibada, na kulikuwa kuna shamba la mitende linauzwa, wameachiwa watoto na wazazi wao, ikawa wameambiwa na Mtume, thaminuni, nitajieni gharama. Wakawa wametaja gharama. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Muislamu wa kwanza katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwanaume wa kwanza katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sahaba wa kwanza katika umma, masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum, Akatoa mali yake akanunua ile ardhi. Ile ardhi mnayoiona ile leo ni mwaka 1445. Pale ni ardhi aliyonunua Abdullahi ibn Uthman ibn Abi Quhafa, tumezoea kumwita Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa ukisimama kuswali katika msikiti ule ambao ni msikiti wa asili, na bahati nzuri kuna nguzo zile kama hapa, zile nguzo zimeandikwa haddu masjidi Rasulillah, mwisho wa msikiti mtume wa asili, msikiti wa mtume wa asili. Sawa, ukitazama pale katika ule msikiti wenyewe tofauti na huu msikiti ambao umekuja kuongezwa baadaye. Sasa ukisimama katika ule msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam pale pa asili, kushotoni kwako kama mita 100 hivi utakuta kuna ukuta umezungushwa, mle ndani kuna makaburi na kuna masahaba wamezikwa mle wengi sana. Takriban wanachuoni wa Maalimul Madina wanasema ni masahaba 3500 wamezikwa pale ndani. Masahaba ambao nawakumbuka mimi haraka haraka ni Mama Fatima radhiyallahu anha, mwanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiyallahu anha, mkewe Mtume radhiyallahu anha, Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume na mkwewe Mtume, anaitwa Dhi Nuraini, mwenye nuru mbili, sahaba pekee na mwanamume pekee katika ummati Muhammad amepata bahati kuwaoa mabinti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mmoja kufariki. Ni hao ambao ndio nawakumbuka haraka haraka. Waliosalia wamezikwa Maka, wengine wamezikwa nje ya nini. Sasa ukisimama pale katika ule msikiti wa asili, shotoni kwako kama mita 100 kuna makaburi yanaitwa Baqi. Lile eneo linaitwa Baqi'un, lakini kuna neno linaongezeka Gharqad. Gharqad ni shajaratun dhatu shaukin. Gharqad ni mti ambao una miiba mingi sana, ni mti ambao ukiota sana unaishia hapa, ama unaweza ukaishia hapa kwenye mimbar, lakini hauendi juu. Ni mti ambao una miiba mingi sana, mgharqad, unafanana na mchongoma. Sasa panaitwa Baqi'ul Gharqad, ni baqi kwenye sehemu ya miiba ile. Sasa Mtume alipita siku moja, ndipo alipokuwa anazikana tangu wakati huo, akapita pale kwenye makaburi mawili. Siku ile Mtume anapita, Abdullah ibn Abbas alikuwepo. Faqal, Mtume akawaambia masahaba, na mimi nawaambia, Mtume akawaambia, inna hadhani, hakika hawa waliozikwa katika haya makaburi, kaburi hili na kaburi hili, la yu'adhabani, hivi sasa wanaadhibiwa, wanateswa. Amma ahaduhuma, ama mmojawapo katika hawa watu wawili wanaoteswa, fakana la yastatiru minal bauli, riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, fakana la yastanzi'u minal bauli, riwaya nyingine, fakana la yastabri'u minal bauli. Huyu mtu mmoja alipokuwa anakwenda haja ndogo, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo, zilikuwa zinampata katika mguu. Wa amma al-akhar, ama huyu mwingine huyu, fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea katika vikao vya watu katika jamii pale Madina, anafitinisha watu, anayatoa maneno hapa, anayapeleka hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema fa akhadha jaridatain, Mtume akachukua, fa akhadha jaridatan, Mtume akachukua kuti la mtende. Aliwaambia nipeni kuti la mtende. Alipowaambia nipeni kuti la mtende, fashaqqaha nisfain, akalichana sehemu mbili. Alipolichana, yani alipolikata sehemu mbili, akachukua kipande kimoja akaweka kwenye kaburi la mmoja katika wale, kipande cha pili akaweka kwenye kaburi nyingine. Masahaba wakamuuliza, lima fa'alta hadha ya Rasulallah, mbona umefanya hivi? Hawa wanaadhibiwa sasa, hii miti vipi? Mtume akawaambia, la'alla Allaha yukhaffifu anhuma ma lam yaibasa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Allah atawapunguzia adhabu hii walionayo Kwa muda ambao bado makuti haya hayajakauka. Kwa nini makuti yana faida gani? Allah anasema katika Qur'an, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kila kitu mnachokiona, miti hii, miti, wanyama, wadudu, upepo, milima, mawe, mpaka ndani ya mabahari, kwenye kina cha bahari, mpaka chini ya ardhi ya saba, viumbe ambao mimi na wewe hatuvijui vinamsabihi Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamjui tasbihi zao. Na ndio maana tumefundishwa Waislamu wenzangu, ukimsikia jogoo anawika, ukamsikia jogoo anawika, usimwambie. Kwa mfano anawika saa 8 usiku, kawika mara ya kwanza, kawika mara ya pili, kawika mara ya tatu, usije ukasema huyu jogoo analeta uchimvi. Hapana, hapana, hapana. Mtume amesema kuhusu jogoo, idha sami'tum siyaha diyaka au dik, mtakaposikia sauti ya jogoo anawika, fasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, baraka zake, muombeni Mwenyezi Mungu shida zenu. Kwa nini? Fa innahu raa malaka, jogoo amemuona malaika kapita maeneo yale. Wa idha sami'tum nahiqa alhamir, wa fi riwaya au alkilab, mkimsikia punda, mkamsikia punda kalia au mbwa kabweka, fa innahu raa shaytanan, yule punda kamuona shaitani. Sasa inawezekana akawa ni shaitani mwenyewe ama akawa ni shaitani mtu. Inawezekana anapita mwanga, mbwa kabweka. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo jogoo anapowika tusipate tabu. Ukimsikia amewika saa 8 usiku mara ya kwanza, mara ya pili, usitoke kwanza kwenda kumchinja. Hapana, muombe Mwenyezi Mungu. Tawadha, sali rakaa mbili, unakumbushwa. Mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Sawa. Sasa wale watu wameadhibiwa kwa sababu ya nini? Sababu ya cheche za mkojo. Cheche za mkojo ndugu zangu ni tatizo. Sio sahihi Muislamu kujisaidia kama iko petrol station. Muislamu anatakiwa atofautiane na kafiri katika mambo yake yote, hata kula kwako. Muislamu tofautiana na kafiri asiyokuwa Muislamu. Muislamu anakula kwa kutumia mkono wa kulia. Muislamu anakunywa kwa kutumia mkono wa kulia. Muislamu anapotaka kunywa anatakiwa akae chini, ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Muislamu anapotakiwa kula au kunywa hatakiwi kutembea, because sawa, ni hatari kwa afya yako. Waulizeni madaktari. Aliyazungumza Mtume Muhammad sallallahu, na hakuna university yoyote duniani miaka hiyo Mtume alizungumza ni si sahihi Muislamu kunywa maji anatembea ama amesimama ama kula. Mtume amekataza. Allahumma kuna dharura, sawa, ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Ikitokea kuna dharura, basi ni sababu ya mambo mengine kuruhusiwa. Lakini tafadhalini Waislamu wenzangu, madaktari wanatuambia unapokunywa maji umesimama ni hatari kwa figo lako, figo zako ni hatari. Unapokunywa maji umesimama, unakula unatembea, ni hatari kwa mwili wako na afya yako. Na Waislamu tumekatazwa tunapokunywa maji, unapokunywa maji namna hii usipumulie kwenye kikombe mle unapuni, hapana, kwa sababu pumzi inayotoka hapa unapopumua inatoka na bakteria, na bakteria wanarudi kwenye maji unayanywa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishaeleza haya, na ndio maana Qur'ani ikamsifia ikamueleza kwa nini ametumwa Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad ametumwa hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kunywa maji mara tatu, au hata kama ni zaidi, maji yatakuwa mengi kutokana na hali ya joto sasa hivi. Kunywa maji hapa, bismillahir rahmanir rahim. Usiposema bismillah unakunywa na ibilisi. Ibilisi unakunywa naye. Ukisema bismillahir rahmanir rahim hasogei, atabakia na kuangalia tu hivi. Na hata wakati wa kuvua nguo, Waislamu wenzangu, unapovua nguo kama hujasema bismillah, sheitani anakutachi kama smartphone. Ima utakuwa Tecno au Nokia, utakuwa Samsung, anakutachi tu because umesahau kusema bismillah. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kuvua nguo yako sema bismillah, hakusogelei na hakugusi, atakuona, lakini mwili wako inakuwa ni kama shoti kwake, transformer. Akigusa tu ameripuka. Tumeelewana vizuri? Sasa unapokunywa maji mara ya kwanza hivi, umefunga pumzi, halafu ukaachia, umekunywa bismillah, alafu unaweka glasi hapa au kikombe hapa, unapumua. Hewa inayotoka hapa inatoka na taka za mwili na inaongezeka hewa ambayo inakuja kukusaidia sehemu ya sukari, inakuja kuwa ni kinga ya sukari. Ametufundisha haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa madaktari baada ya kufanya hivi ndio wanachunguza, wanayakuta. Lakini je, wanakubali asio kwa Muislamu? Lakini ndio maana Mtume Muhammad ametuambia namna hiyo. Hata tumefundishwa wakati wa kulala tusilalie ubavu wa kushoto, kwa sababu kuna moyo, ni hatari. Lakini Mtume ametukataza, ametufundisha tukitaka kulala tulalie ubavu wa kulia. Na ukilalia ubavu wa kulia unasema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaika fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaika raghabatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bika, mpaka mwisho wa dua. Sawa? Ama unasema rabbi qini adhabaka yawma tab'athu ibadak. Sawa? Mtume ametufundisha tukitaka kulala usiku tuzime taa. Tuzime taa. Mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha usiku tufunike vyombo, kama hakina kitu tukiinamishe au tuweke juu, na ukiweka kitu juu sema bismillahir rahmanir rahim. Na unapotaka kutupa kitu kizito cha moto kwenye dampo au kwenye takataka nyumbani, sema bismillahir rahmanir rahim, tupa, kwa sababu pale kwenye dampo kuna viumbe wapo pale, ni sehemu yao ya vyakula, maisha yao yapo pale. Sasa ukimchoma na moto hakubali, anaweza naye akarudisha. Uislamu ulishamaliza kila kitu. Ma farratna fil kitab min shay. Qur'ani inasema sijaacha chochote katika maisha ya mwanadamu. Fil kitab, al-alif wal lam lilmaarifa, kwamba katika hii Qur'an hakuna kilichoachwa anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake. Ma farratna fil kitab min shay, shay'un ni nakira, chochote kile Qur'an imeweka mwongozo. Qur'an imeweka mwongozo. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa yule bwana wanaadhibiwa kwa sababu ya cheche za mkojo. Cheche za mkojo, ndugu zangu Waislamu wenzangu, Allah Allah, cheche za mkojo. Huyu wa pili Mtume akamwambia, amma hadha, ama huyu wa pili, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu. Chukua mfano, mtu anautoa umbea mtaa wa Livingstone, anauleta umbea mtaa wa Kongo, anautoa msikiti wa Mtoro umbea pale, anauleta umbea msikiti wa Makonde. Na siku nyingine umbea wa watu wahitaji kutembea, si mtu hizi, anaambia tushosti, weka bando, moyo unao, kifua unacho, ninacho, unacho kifua, ndiyo, kifua unacho, sikia nikwambie. Unafitinisha maneno, hasa watu wa maofisini. Katika watu ambao adhabu ya kaburi wanayo, watu wa makazini, hawapendani, wanavurugiana kazi. Inapelekwa taarifa kwa boss kwamba huyu yupo 1 2 3, anaweza akasimamishwa kazi ama akafukuzwa kazi. Anaishi maisha mabaya mno.
Maofisini hawapendani sana, wana roho mbaya watu wa maofisini. Na naomba hiyo wataiangalia, waniangalie vizuri sana. Mna roho mbaya watu wa maofisini, hampendani, hampendani kabisa. Roho zenu mbaya zimekaa kama korosho. Ukisema unyoshe korosho unaivunja, bora korosho inakubali kuvunjika. Roho mbaya maofisini, fitna inaweza ikapelekwa barua tu kwa mkurugenzi au kwa director au kwa headmaster au kwa academic. Mambo ya mashuleni haya, academic, huyu bana hajui bana, huyu bana yuko hivi. Waislamu wanadamu, nani atabaki duniani? Nani anabaki duniani? Wenzetu waliopita miaka mtu anaishi miaka 2000, miaka 3000, wako wapi? Sisi ummati Muhammad, sisi, mimi na wewe na wengineo tulioko hai, Allah akipenda tunaweza tukaenda mpaka miaka 70, 80, 90, na unakwenda sana mpaka unaingia katika historia miaka 150. Baada ya hapo na miaka 150 mtu akikutazama unakuwa kama kitoi cha kuning'inizia nini shati dukani, umebakia kama kikatuni tu hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, fitna, fitna, wafanyabiashara hampendani mpaka mnarogana. Wafanyabiashara masokoni mnarogana. Mwingine anatembea bila viatu anapokwenda kwa mwenzake, mwingine anakuja mgongo mgongo kwa mwenzake. Fitna ni hatari. Fitna, we hata ukifanya fitna, huyu mwenzako atapata hapati, alichopangiwa na Mungu anapata. Kwa hiyo ndugu zangu, haya nilitaka tukumbushane leo, nilitaka tukumbushane leo. Ni hatari, hatari sana. Cheche za mkojo ni tatizo kubwa sana. Yaani ukiingia chooni, yani unajua kabisa kwamba huyu aliyetoka hapa amejisaidia wima ama amejisaidia. Sasa kama amejisaidia wima ama amejisaidia, je, kule nguo yake imetoka ni tahara sio tahara? Sio tahara. Tumeelewana vizuri? Sawa. Angalizo lingine, tambihi, ni kwamba zile kopo tunazokwenda kutumia chooni, mimi ningeshauri midhali maji yanatoka kwa namna tusivyojua tahara, ni vizuri kwanza pitisha maji kwanza uisuze, alafu iweke, kwa sababu unaweza kwenda ukapata ugonjwa. Ndugu zangu, tuwe makini na usafi na vyoo. Usafi wa vyoo vya msikiti ndiyo kusihi kwa swala zetu na udhu wetu. Ukitoka na najisi kule kwenye nguo yako au mwili wako, hata ukiswali nyuma ya mashekhe 200, mashekhe konki duniani, swala yako ni batila. Tuwe makini na vyoo. Angalia kama vyoo tulivyowekewa hapa msikiti wa Makonde, Masjid Aqsa, upande huu kuna vyoo 9. Alafu ukiingia ni vyoo safi, mpaka milango yenyewe imewekwa ni milango safi. Ni mimi na wewe tujali thamani ya vitu vyetu. Mimi na wewe tujali thamani ya vitu vyetu, kama vile Mtanzania anatakiwa ajali thamani ya kitu chake, miundombinu yake, sio wewe wa kuiba nondo za barabarani za serikali. Ni hatari. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Sawa. Koki mmeziona zile za plastiki. Fungua taratibu, kuwa makini. Ile koki kuna ndugu yako Muislamu, watu zaidi ya 100 watakuja kuitumia ile. Kuwa makini. Yaani mtu anakwenda anatawadha, kisha tawadha anaacha maji wazi. Hivi kwa mfano wewe ndio nyumbani kwako, umekuta wamefungua bomba, maji yanatoka. Je, utagomba ugombi? Na kuulizeni, utagomba ugombi? Utagomba, au sio? Kwa nini? Nyie mnajua mita inaandika hiyo, inaandika hiyo, units zishafika 20 hizo natoma. Lakini kwa nini msikitini hauko makini? Nyumbani kwako kwa nini unagomba? Ukiingia choo cha msikiti unapiga mlango pu, lakini ikiwa nyumbani kwako ikipiga we mtoto eti Jamani, wale wenye familia ni kweli si kweli? Sawa, jali vitu vya wenzako, tujali vitu vya wenzetu. Naona vile viti pale, sawa, wale wamenunua vile viti, yani mtu anataka thawabu, kwa sababu kuna watu wana dharura za kiafya, na watu wenye dharura za kiafya lazima wafanye ibada. Sasa mtu anaamua tu, anasema mimi viti 20 peleka msikiti wa Makonde, viti sijui vingapi peleka msikiti wa Idrisa, sijui vitu vingapi peleka, vinapelekwa vitu. Ye anataka thawabu. Sasa vitu kama hivi tuwe makini ndugu zangu. Hili ni darasa la leo, nilitaka kuwazindua kwa haya. Lazima tuwe makini. Kuna msikiti mmoja siku moja huko maeneo fulani hapa hapa Dar es Salaam, nimekuta kucha, yani watu wamekata kucha msikitini. Hivi unakata kucha msikitini maana yake nini? Inawezekana fundi ameshamwambia, bana, ukikata msikitini kucha mambo yako yanakuwa mazuri. Si mnawajua fundi? Ma IT wa Bongo, wa Afrika. Si wale wenye kuruka usiku ma IT wale? Ndio mimi nawaita ma IT wale. Alafu wale ma IT watu wa ajabu. Hivi kama we ni fundi usiku hatukuoni unaruka, sawa hatukuoni. Nenda benki kachukue mzigo. Hivi kwa nini haingii benki? Anakwenda nyumbani kwa mtu sana, anachukua nywele za kwapani na kucha. Mtu akiamka anakuta nywele za huko hakuna na za huko hakuna. Zimekatwa na nani? Kumbe kuna fundi kaja usiku wa IT kaondoka nazo. Siwe hatukuoni, na hatukuoni ni kweli. Hivi mna habari hapa barabarani kuna mafundi wengi wanapita. Kuna watu mnajua barabarani kuna watu wanatembea hawana nguo. Mnalijua hili? Mnajua? Chukua from now, kuanzia sasa hivi. Sawa, hatujakuona umevaa nguo. Sawa. Basi nenda benki kachukue mzigo. Ukishachukua mzigo chwa, unakaa nao. Wewe kazi yako kula. Unakula. Ukiisha unakwenda. Lakini kwa nini benki hawawezi kuingia huku? Vipi? Sio vipi? Afande si hakuoni? Na yule mtu yuko pale kwenye counter hakuoni? Sawa. Na zile hela unajua ziko wapi? Unakwenda tunaangalia kama mabando sita yale milioni milioni moja, chwa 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 chwa. Huyo unatoka kama upepo tu. Hawajakuona. Lakini unakwenda kwa mtu ambaye hata jero mfukoni hana, unamkata kucha na nywele za mgongoni. Fanya nini? Hii hatari ndugu zangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa leo nilitaka tukumbushane haya. Tumekumbushana kuhusu kujisaidia haja ndogo. Tuwe makini na cheche za mkojo. Niwaombe akina mama popote walipo, maumbile yao Mungu alivyoumba tofauti na wanaume. Wanapokwenda wawe makini wanapojisaidia haja ndogo, wawe makini sana, wawe makini sana. Niwaombe ndugu zangu wale ambao tunakwenda misikitini, tuchuchumae vizuri. Wale ambao wenye dharura basi wapewe haki zao. Na ndio maana utakuta kuna misikiti mingine imewekwa kama vyoo viwili vitatu, imewekwa na picha pale, lakini tatizo unakuta vyoo vya watu wenye dharura anaingia mtu kama mimi. E bana we, bana we, tena umeshaandikiwa picha pale. Ni kweli inawezekana umezidiwa, sawa, lakini ukikuta vitu ambavyo sehemu ambapo sio ya dharura, basi tumia huku. Tuwe makini sana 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 sana, ndugu zangu. Ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Hali ni mbaya, joto ni kali sana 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 Dar es Salaam na mikoa yote ya pwani. Joto ni kali. Hii ni Jahannam inapumua. Jahannam ilimlalamikia Mungu, kaambia ya Rabbi, najiunguza mimi kwa mimi mwenyewe. Mungu akasema unataka nini? Naomba nipumue. Mungu akamwambia basi utapumua mara mbili kwa mwaka. Wakati wa kiangazi joto ndio pumzi unaisikia hii, na wakati wa masika baridi. Na Jahannam ina milango saba, ina milango saba na inatusubiri mimi na wewe. Sasa kama joto la Jahannam ndio hili, je, siku ya kiyama, kiyama itakaposimama, tumeshafufuliwa sote mimi na wewe, jua litateremshwa kutoka kwenye utosi, na litakapokuwa jua kilometa, yani itakuwa maili moja, itakuwa maili moja sawa sawa na kilometa 1 na mita 600.
Tutakuwa na hali gani? Na wakati huo tutakuwa tupo uchi na hatuna viatu. Nyewe mnasemaje hiyo? Unamkuta bonge Sheikh Rusaganya naye yuko hivi. Sina viatu, niko kichele. Wewe mwenyewe upo kichele, unashughulika na yako, utashughulika na mimi? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Kila mtu siku hiyo. Kweli utanijua kwamba huyu ndio shekhe huyu, lakini nimepigwa kabali mpaka hapa mwanangu, na wewe mwenyewe umetaitiwa mpaka hapa. Kila mtu na yake siku ile. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye ibada anayoyataka Mungu tuyafanye. Vijana wa Kiislamu, la mwisho niwaeleze, huu ni mwezi wa Shaaban. Watoto wa Kiislamu, mna kitu mnakiita vunja jungu. Vunja jungu. Naomba Muislamu yoyote atakayekwenda kuvunja jungu, Mungu amvunje kiuno. Hamna adabu kwa Mungu na Mtume. Mnamvunjia nani? Vunja jungu, vunja jungu. Sasa na jungu ukivunja panaliwa? Eti panaliwa? Hapaliwi. Na ukivunja jungu chakula kimemwagika. Kama ni ugali, kama ni mchuzi umemwagika. Kwa hiyo mchuzi wenyewe unaingia mchanga. Kama ni ubwabwa umeingia mchanga. Na mchezo huu, upuuzi huu unafanywa na Waislamu. Msiwasingizie wasiokuwa Waislamu kabisa. Waacheni, waacheni, waacheni. Ni yenu hayo Waislamu. Ni yenu Waislamu, ni yenu. Na Waislamu hivi sasa mna mchezo mmoja kwenye harusi zenu, kwenye maholi. Ngoja niwapige za uso akina mama na akina baba. Hivi sasa wanaopakaa hina na peacock mabi harusi ni mapapai. Mitoto inaliwa. Toto la kiume ndio linampakaa hina bi harusi. Chukua hiyo. Sasa kama mwanamume anampakaa hina bi harusi, papai. Na mipapai imekuwa mingi ndani ya Bongo, inaliwa kweli kweli mipapai. Hatari. Tunasema ndani ya Tanzania upapai marufuku na taasisi yoyote ya kimataifa, vyovyote vile wawavyo, vyovyote vile wawavyo. Naomba mtawatafsiria wale ambao wanaotetea upapai, wao wenyewe hawa ni mapapai, wanaliwa hawa. Wote wa kimataifa wanaliwa hawa. Waambieni kazungumza Rusaganya kutoka Kigoma, Muha huyo. Tunasema ndani ya Tanzania upapai marufuku. Na kama mtu anatetea, kwanza ainame aliwe yeye, abongolewe. Shenzi, hamna adabu. Mapapai wote duniani ni washenzi, nguruwe nyinyi. Upuuzi hatuutaki, hatuutaki. Tunataka taifa la Tanzania libakie na midume konki. Hatutaki kubakia na mitoto imekuwa mipapai. Mtoto wa kiume anatembea huko nyuma anachezesha Utazania haria, chogo la haria. Hatutaki upuuzi huo. Holi kitchen party za harusi za Kiislamu, mabi harusi wanapakawa hina, wanapakawa hina. Siishi kijijini, naishi mjini mimi. Na ndio maana mitume wote wakaishi mjini. Tena kaa tauni mwanangu pale Magomeni. Sikaibuza kwa Mparange wala wapi. Nakaa hapa hapa mjini. Harusi za naomba muwafikishie salamu akina mama wa Kiislamu, Waislamu, kawaambieni nani ushenzi huu? Ushenzi huu mnaliita dodo. Dodo ndio linakuja kumpaka mtoto wenu. Na mtoto wa kike wa Kiislamu kama ameletewa namna hii akatae, akatae. Hapana, hapana, hapana. Zinaimbwa nyimbo ambazo ni hatari, nyimbo ambazo ni hatari. Unalikuta lile toto wakati zinaimbwa zile nyimbo zinampaka hina bi harusi, toto lenyewe macho yamelegea, lishakula kungu. Hapana. Tunasema ndani ya nchi yetu, tunasema hapana, hapana. Tuwe makini na watoto wetu, hasa watoto wa kiume na wa kike. Tuwe makini, hali ni mbaya, hali ni mbaya.
Hali ni mbaya. Mwisho kabisa ni waombe wanamume wenzangu na walimu wenzangu, hii tabia ya kula Big G mashuleni mnadhani ni sahihi? Mimi kama mimi na wasiwasi nayo, because watu wa kwanza kula Big G katika European country ni wale madada poa changu doa, walikuwa wanakula Big G kurefresh harufu ya kinywa atakapokuwa anazungumza na CP wake changu paka. Manake jana mume ambaye linakwenda kule kuwafuata dada poa linaitwa CP changu paka. Kwa hiyo hapa kuna changu paka jumlisha changu doa, unapata nini hapo? Hivi ni sahihi mwanaume kuitwa changu paka? Ina maana mwanaume kama malaya changu paka. Ndugu zangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Siku nyingine kama unatoka salatul fajr, ukitoka salatul fajr ama unakwenda salatul fajr, mambo ya ajabu unakutana nayo barabarani, hayasemeki. Hatari, hatari. Watoto wa Kitanzania tangu saa 12 jioni wapo kwenye sehemu ya vijichupa vya sungura sungura mpaka 12 watu wanapiga sungura tu, amsha amsha. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atupe kheri na baraka katika maisha yetu. Allah atufutie madhambi. Allah atuondolee uzito katika mambo yetu. Allah atuondolee joto kwa sababu ya madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kama ni madhambi yetu, tunakuomba utusamee. Tuondolee joto ya Rabbal Alamin. Tuletee hali ya hewa iliyokuwa nzuri ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kuna wagonjwa wapo hospitali, wape afya njema. Ya Rabbi, kuna wagonjwa wapo majumbani, wape afya njema. Ya Rabbi, kuna watu wana dhiki za maisha yao. Ya Rabbi, uliobakia ni wewe Allah. Wewe ndio Ghani na wewe ndio Razzaq na wewe ndio Mu'ti na wewe ndio Wahhab. Allah, wafungulie mambo yao. Allah, wafungulie mambo yao. Allah, wafungulie mambo yao. Ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Kuna mabinti wana miaka hawajapata waume wala kubisha hodi. Ya Rabbi, wapelekee waume wema. Na kuna vijana ambao bado, ya Rabbi, wape waowe wake wema. Tujalie ya Rabbi tupate vizazi vyema, tuongeze ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale tuliopo katika ndoa, ya Rabbi, tudumishie ndoa zetu, zifanye ndoa zetu kuwa imara. Na wale ambao tuliopo katika ndoa, tukitoka nje ya ndoa, si tuliooa na walioolewa, tukitoka nje ya ndoa, Mungu atufedheheshe, tufumaniwe. Itikiani? Mbona mmekauka? Semeni amin. Sisi tuliooa na walioolewa, namuomba Allah, kwa sababu tukitoka nje ya ndoa tumemuudhi Mungu na hatusikii maneno ya Mungu na mtume wale mashekhe, wale walioolewa na walioa, tukitoka nje ya ndoa, nikiwemo na mimi mwenyewe, tukitoka nje ya ndoa tufumaniwe, tutembezwe barabarani, tugandane. Amin. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtoro, Masjidi Mtoro, naona wapo live. Sasa kuna watu wanatuangalia duniani. Swali kutoka TikTok, maswali ya TikTok, na mimi nitayajibu ki TikTok. Si mtu mwenyewe mimi vile vile nitayajibu ki TikTok. Anasema mtu akiwa na mitihani ya kimaisha afanye istighfari gani ili Mungu amfanyie sahali? Huyu anatakiwa kila siku aseme astaghfirullah wa atubu ilaihi, zaidi ya idadi anayoitaka. Lakini nampa aya, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana ya aya hii, sura ya 40 aya 44, sura Ghafir. Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi shida zangu, matatizo yangu, dhiki zangu, Majukumu yangu, ujumbe niliyotumwa nifikishe, na kabidhi kwa Allah. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Kwa hiyo weka nia kwa aya hii, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Soma hii aya, ukimaliza isome kiasi unachotaka, halafu msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taja shida zako. Ya Rabbi, nimeshakabidhi shida zangu kwako, matatizo yangu, dhiki zangu, yani mambo yangu mazito, hakuna anayewaweza, ni wewe Allah, na wewe ndiye unaowaona waja wako, na mimi ni katika waja wako. Ya Rabbi, nadhalilika shida, ya Rabbi, ya Rabbi, kama ni madhambi yangu nisamehe, niondoe katika mazito haya. Ya Rabbi, kama nimekuasi nisamehe, ya Rabbi, natubu. Muombe Mwenyezi Mungu inshallah. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Halafu kuna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Huu ni uradi wa Mtume Yunus baada ya kumezwa na chewa, akapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu kupitia malaika ndani ya tumbo la samaki, na samaki mwenyewe alikwenda mpaka katika kina cha bahari, akaambiwa soma uradi huo utatoka. Akaupiga ule uradi. Baadhi ya wanachuoni wanasema alikaa ndani ya tumbo la chewa siku 30, wengine wanasema alikaa siku 12, wengine wanasema alikaa siku 40 ama 41. Kwa hiyo ni uradi wa Mtume Yunus alayhi salam. Kama utaweza katika shida zako, swala yako ya haja ukiwa kwenye sijida unaweza ukausoma mara 41 kama kichwa utakuwa hujasikia kizunguzungu. Sawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hebu tusome wote kwa pamoja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La nuclear kutoka Korea Kusini. Kama unataka kutumia nuclear kutoka Korea Kusini, si ndio? Mwenyezi Mungu katika majina yake ana jina anaitwa Latif. Ya Latif. Jina Latifu lina herufi nne. Latif, Lam, T, Ye, F. Latif. Unasoma ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 16641. Nasemaje? Wewe unataka utamu? Lazima nawe uumie. Si unataka kula? Na wewe kubali kuliwa angalau kidogo. 16641. Umechukua hiyo Abedi? Abu, umechukua hiyo? 16641 inaenda mpaka Kigamboni hiyo. 16641. Ya Latifu, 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 ya Latifu. 16641. Sawa? Eh? Kwa siku moja. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, 16641. Mmenielewa? Hapa ndani mmenielewa? Hapa kuna wifi free. Tukitoka nje ukiniuliza buku. Ukiniuliza swali moja buku. Sawa? Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya 16641. Wanavyoeleza wanachuoni rahimahumullah, ni jina ambalo mara 16641 Lakini ningeshauri time nzuri ni usiku hii ya Latif mara 16641, na kama utakuwa mchana umelala itakuwa vizuri zaidi, sababu unaweza ukajikuta huko tu ya Latif ya Latif, alafu ukakuta umezimia, ukishtuka hujui uliishia wapi. Umenielewa? Na simu yenyewe uiweke kwenye silent, kwa sababu unazungumza na Mungu pale, sawa? Unazungumza na nani? Na Allah. Ya Latif, Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Allahu latifu biibadihi la tudrikuhu alabsar wa huwa yudriku alabsar wa huwa allatifu alkhabir. Sawa? Ya Latif mara 16641 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukimaliza taja shida yako, ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha taja shida yako kwa uchache sana 16641 kwa uchache sana. Ukianza saa 3 na uhakika mpaka saa 9 saa 10 ndio utakuwa unamaliza. Si unataka vitu, unataka bomba wewe? Na ukimaliza hapo ni saa 8 usiku, saa 9 usiku ndio kipindi ambacho Mungu anatoa tangazo sasa. Nani mwenye shida niambie, mwenye matatizo aniambie. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Kama vile mnakumbuka kipindi cha Mzee Mwinyi, Allah amuhifadhi na ampe afya njema popote alipo, Allah aendelee kumweka salama na ampe afya njema. Mnakumbuka kipindi cha Mzee Mwinyi alikuwa na kipindi anakutana na mtu mmoja mmoja. Mnakumbuka wakati akiwa rais alikuwa anakutana mtu mmoja mmoja, kila mtu anakwenda kutaja shida zake. Sasa kwa mfano unaitwa na Mheshimiwa Rais, maana leo atakuja hapa mtaa wa Makonde. Haya, umepata bahati, wewe ndio umekuwa wa kwanza, unakwenda kuonana na Mheshimiwa Rais Samia. Unafika pale, anambia hey, mnasemaje mwananchi wangu? Ah, mheshimiwa, mimi nimekuja, ukweli mimi na tatizo, unaiona simu yangu haifanyi kazi. Fala kweli wewe bwege, eti unakwenda kwa mheshimiwa, unakwenda kumwomba simu? Mwambie nataka apartment Kariakoo, au nisemaje? Au nyewe mnasemaje? Nyewe vipi? Usimwombe nyumba Chamazi, mwambie nataka nyumba Ilala au Kariakoo au Magomeni. Nyewe mnasemaje? Hiyo ndio akili. Sawa? Sijui mmenielewa? Naona jamaa anavunja mbavu kule. Sasa na wewe unapokuwa Allah saa 8 usiku, mnasikia ndugu zangu, Mtume anasema yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mwenyezi Mungu huwa anateremka katika mbingu ya kwanza mpaka alfajiri, adhana ya kwanza anatangaza nani mwenye shida, nani mwenye matatizo, nani mwenye, anatoa tangazo hilo, lakini mimi na wewe hatuna habari. Sasa mimi naamini ukifululiza wiki nzima unafukuzana na hilo tangazo la Mwenyezi Mungu, unapiga ya Latif, wallahi sina shaka na jina la Mwenyezi Mungu. Na Allah ameshatoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Hiyo ni ofa mpaka kiyama. Nishakupeni kilinge hicho. Ya Latif 16641. Na ukitaka ya Latifu nyepesi, umesikia hapo, ukitaka nyepesi, kila baada ya salatu alfajr piga mara 129. Kimaliza mswalie Mtume, taja shida yako. Na huyu mwenye kutaka 16641, ukitaka wepesi zaidi, ukiwa na tasbihi yenye kete 129, utaivuta mara 129, utaipata idadi hiyo 16641. Sawa? Mtu akikuuliza eti umeipata wapi, imethibiti wapi, mwambie shughulika na yako. Sawa? Mwambie nina shida mimi na Mungu wangu, na shida na Mungu. Sawa? Huyu naye anahangaika kumtafuta huyo mheshimiwa. Tuwe tulia, mimi nina shida na langu. Sawa? Na langu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu, watu kumtafuta mheshimiwa tunapata tabu. Siku nyingine unaweza kujikuta mpaka mtu anastafu hujampata. Lakini sasa huyu ni Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu nao. Hapa Allah yupo karibu na sisi, Yupo karibu na sisi na anatusikia na ananisikia mimi ninavyokuambieni na anakusubirini. Je, mtaomba? Tumeelewana vizuri? Na ukiomba siku ya kwanza mambo yakinyooka, please usitangaze siri. Neema haitangazwi. Umesikia? Sema bana, rafiki yangu ule uradi bomba. Na jambo nilikuwa na muda mrefu jana kupiga tu hiyo asubuhi. Acha. Utafanyiwa zongo, hasad. Tumeelewana vizuri? Istainu ala injai hawaijikum fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Sawa, fanikisheni mambo yenu kwa siri, matatizo yenu. Kila mwenye neema anahusudiwa, kila mwenye neema anahusudiwa. Ndivyo inavyokuwa. Wewe umesikia watu wanalalamikia nyota? Umesikia watu wanalalamikia mwezi? Kinacholalamikiwa ni nini? Jua au mwezi? Jua. Jua lina neema zake za wazi wazi na lina utata wake wa wazi wazi. Kama hivi sasa jua, unaona jua halipo, lakini sikiliza huo mvuke hapo nje. Kwa hiyo nimeshakupenda namna hiyo. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya, chukua hiyo. Alafu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huu ulimtoa Mtume Yunus katika tumbo la samaki, mpaka samaki mwenyewe akaenda akamcheua Mtume Yunus pwani, akatoka. Akatoka Mtume Yunus amekonda, ana zaidi ya mwezi mzima yuko ndani ya tumbo la samaki, yupo hai. Na uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mtume Yunus ameusikia ndani ya tumbo la samaki. Sasa unasemaje? Konki sio konki hiyo? Ha? Konki hiyo bomba. Tumeelewana vizuri? Lakini istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim. Ukitaka istighfari nyepesi ili upate kufanya nyingi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Imamu Shaukani rahimahullah anasema unapokuwa unaomba dua au unafanya uradi wowote kwa utulivu, ukihisi kama mwili wako una usisimivu, kama unasisimia, ujue kuna kitu Mungu anakuangalia kwa jicho la rehma, anasubiri useme. Tumeelewana vizuri? Ni sisi wenyewe tu tumuombe Mungu, ndugu zangu, sana. Kilinge nimeshakupeni, kazi kwenu. Asalamu alaykum. Kila mtu asepe na mambo yake.